Hebu msikie, sikia excuse zake, sikia.
The thing is, I was a moderator there. Singe handle zile matusi zote. Mimi nimeona wacha nitoke nikapikie watoto wangu. Kwa nini nikae mahali ninadhalilishwa?
Kwani alikuwa anafanya kazi gani? Si angekaa kwa hiyo box game avalishe simu condom kujiprotect.
Pikie watoto wake.
Na huku anapika.
Kumaanisha angeshinda angepika.
Kama wewe ni celebrity, kama hujadhalilishwa, wewe si celebrity.
Siku hizi anakula out, hujasikia mtu anakuambia sikii kila akipita huko mama ako na KDF, sijui KDF, sijui KFC.
Tunasikia akisema ati nikaona nishuke niende nikapikie watoto wangu.
Huyu mwenye saizi mtu fulani tu akapita kwa live yake, utasikia ata switch into attitude. Usikie nani amepita kwa live yangu, ambia huyo umbu asipite. Huyu mwenye sasa anajifanya tu, niliona matusi nikaona mimi nishuke, wacha nikapikie watoto. Huyu ako na kadayana
Wewe unasema wewe achana hata na hivyo, wewe ngojea tu Rosso apite hapo by mistake saa hii tu mtu account iko level 40 inajiita Rosso.
Diana.
Huyu mama anaweza amka arukeruke mpaka atoke na rooftop. Saa hii amelala eti pressure iko 99.99.22. Hata anatafuta dawa. Nyie ngojeni tu. Ameamka yuko anatafuta dawa. Karibu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi hainihusu, muibiwe, niko majuu. But this, bado unakuja kufungua live, you come and say hat me the host. Nani anakuja ku hat me the host? Nani anakuja kutaptap? Ni sisi wa Kenya unatudharau. Kama juzi anasema eti mimi niko majuu, hainihusu. Muibiwe, chagueni wezi, sijui nini. Ai, na bado sisi ndo tunakuja kutap 10 million. Exact, excuse you Madam Mujel. Kuna mali itafika tu watu lazima watakuwa zile za mimi I like her when akipeana stori zake za jaba nini, ilikuwa funny akicheza game na Lady J, it was funny, it was funny like saa hii asione ameenda paka akaona Mwajuma, Mwajuma anarukaruka kwa barabara, mmefanya paka Nyako anaenda kukimbia forest, ameona anataka kukua Mwajuma sasa. Ghafla bin vu Nyako anataka kuwa Mwajuma kidogo, mimi naingia hivi TikTok eti amekimbia manze, karibu apotee Amazon. I was like Jesus, huyu mama ako sawa? Namuona ako huko Amazon katikati, ngasema atakuja kukimbizwa na cheetah juu ya lion, na hata hakuna lion ina nguruma kwa screen. Amekimbia mara anajificha chini ya nyuma ya miti, mara amepanda mti, anataka tena kukua Mwajuma. Jamani, from Nyako to Mwajei, mtu uwe sasa kwa hii hapa. Mimi hata nishachoka. Mimi I don't lie yo. Guys, simuliona Nyako akijificha chini ya miti. Simuliona Nyako akirun like a mad woman. Mpaka was like amepaka tukutuku kake, anakimbia, anakimbia. Hat me the host. Anaongea akikua kule anti. Eti thank you. Hai hapana, lakini
Na kujiangusha mpaka siku hizi anajiangusha.
kidogo hivi. Na aligonga haga.
Anagonga matako kidogo.
Wacha nikuambie sasa, aligonga haga ya ukweli. Aligonga haga ile si joke. Si tumekuwa tukiweka ice kwa matako karibu siku 3 sasa.
Na Mwajuma.
Hey, Nyakote Mwajei, yani.
Sema juzi ile siku akivaa ile trench coat alisema she's young at heart. Ye ni Gen Z kwa roho.
We.
Oh my God. Atatuua one day. Eti Mwajuma. Ameanza kuwa mpaka watu wakasema, wait, nani anakimbiaga kwa hii hapa? Mwajuma, shit. We lost another one. Kidogo hivi avae dera. Amekuwa Mwajuma. Alikuwa mfunny, ukweli usemwe. She's very funny. Telling, ni mtu storyteller mzuri sana. Akipeana story zake ni funny, you laugh nini. Yaani ni funny. Angekuwa anajipea kale ka momento ka asubuhi atafute mtu atakuwa anacheza naye 10 game every day asubuhi. 10 game alafu anafungua ka live kake hapo saa 8 anakaa hata hadi saa 12 akipiga tu story twake twa jaba nini. Kusema ukweli she's funny that way. Na watu wengi walimpenda because of that, akipiga story zake za jaba nini, watu walimpenda tu akakuwa like wow, this woman she can make your day though. He, saa hii times two, times two, times two. Nimeenda Murang'a, unaenda Murang'a unarudi.
Guys, we hatuwezi achia Judy P game yote. As guys, Judy P is playing alone. Jamani, Maua, do something. Maua. Kuna mwingine siku hizi anaitwa Vava. Vava, Vava, do something. Comment section nao wanang'ang'ana. Vava, Vava snipe. Vava, Vava, you got this, Vava. I was like, Jesus, si uta run mad. Like, oh my God. Hata kama ni wewe, I swear auntie, you will run. Like, amecheza auntie anzia asubuhi, amecheza asubuhi, lunch time anacheza na like it or not. Hata kama watu wanasema Lady J alikuwa na exhaust Nyako, hata kama watu wanasema Lady J alikuwa ananyonya Nyako, tuongee ukweli, that was a funniest game walikuwa wana play na Lady J na walikuwa wana vibe. Tuongeeni ukweli mazee, acheni, don't lie to that woman. Yeye na Lady J walikuwa wana vibe bana, yani walikuwa wana match, yani kama match made in heaven. Walikuwa wanakaa vizuri wakicheza game, rudi nyuma woman, ulisha hizo, yani hizo kuinsultiana nini, hata ulikuwa hadi Nyako alikuwa anafika viewers 4K. Jamani, ongeeni ukweli. Alafu hao watu wake hawa wanaomkimbia WhatsApp wanamwambia hapana, Lady J hapana, hapana. Lady J anakufanyia hivi, hapana, Lady J is hao watu ndo wanaharibia Nyako. Tuseme tu ukweli, hao watu wake wenye vierere wanaenda kuambia Nyako WhatsApp, hapana, tafuta mtu mwingine. Mungewacha Nyako akuwe ana play na Lady J, walikuwa wanabamba. Hadi sisi wenyewe saa ingine kwa tunazoom hiyo app, tulikuwa tunawazoom wakicheza game. Yaani ni funny mpaka tunakuwa kuna coin ngapi? Yaani mpaka unakuwa curious. Lady J ako namba ngapi? Na Nyako, wow. Yaani ilikuwa funny, anaambiwa simama pale madam, jipake unga. Lady J na anaambiwa toka unasweatia screen nini, ona si my coin, nyamaza. Like ilikuwa funny juu wote they are same age, walikuwa wana vibe bana. Nyako atafute tu vile watarudiana na Lady J. Hata mimi nilikuwa paka nienda kwa Lady J kutuma flower, nilivunja bank. Hiyo ni pesa ya watoto wa school fees next year, tutarudi hapo. Nikaenda kutumia Lady J maua tu nione ya like nikiwa nawapenda vile Nyako sasa anakanyagwa, ameshikwa, Nyako amekasirika, amepaka lipstick mpaka imefika kwa mapua. Nilikuwa happy, I was like wow, amefinywa leo, but ilikuwa happy, watu walikuwa na come through. Jamani, mwambieni huyu mama ukweli, acheni kuna nini bana. Ninyi watu wake ndo mlimharibia huyu mama for real, tuongee tu ukweli. Hata yeye na huyu Flower sijui Favored, hata walikuwa wakai vizuri kama yeye na Lady J. Yeye na Lady J walikuwa wanabamba. Saa ingine katikati ya game wanaambiana, Nyako, you remember? You remember on Facebook you could tell me to turn my camera? You remember? Hey. Ayo, alikuwa bana wanaongea vitu kama hizo. Wewe nikome TikTok Chronicle nikome. Mimi nitumie influencer ipi? Mimi mwenyewe sina, mimi niko na 600 hapa anzia asubuhi. Unaniambia nitumie influencer yangu kuorganize bloggers box. Hebu kaambia nikush na TikTok trend. Mimi napatia wapi watu wa kuambia? Mimi mwenyewe na nakwambia hao wanataka tu niaibike, I swear. Mimi hata sio blogger. Nyinyi ndo bloggers, mimi sio blogger kabisa. Mnitoe kwa hiyo list. Eti nika huyu animagine Kiki vile ananichocha eti tumia your influencer. Which influential? Excuse me, bado wache. Abek. Ah, wewe enda tu fungua live yako waambie watu wakutumie za Christmas. Mimi hata mnasikiaga mimi na kuaga zangu huku nikipiga kelele kama wazimu. Mnanionaga huku najaribu. Okay. So like guys, watu wenye wale mnapenda Nyako, endeni ambeni Nyako arudishe Lady Jacqueline, warudiane zao tu pamoja. Walikuwa wanakaa vizuri, walikuwa watu wengi walikuwa wanapenda hiyo nani yao. Hata Lady J ulikuwa unakuta ako na watu 2K, Nyako ako na watu 4K, hata hadi saa ingine mpaka 3K, 3.4. Mi I swear kuna watu wamesurround Nyako. Thank you KKQA. Thank you darling. Kusema ukweli, kuna watu wamesurround Nyako. Mimi naongea ukweli, kuna watu wamesurround Nyako, they don't love that woman. Tuongee tu ukweli wa Mungu. Kuna watu hawapendi huyo mwanamke na wamemsurround. Yaani kuna watu hawampendi. Mimi nimekuja kabisa, nimeona kuna watu hawampendi. Kwanza hawa sijui Joy Girl, sijui Maua, sijui Sindavi, kuna watu hawapendi huyu mama. Yaani ya ukweli kabisa, ile time she is doing great, unakuta tu amejipick up vizuri, amejipick up, ameanza kupata to followers, to viewers, amefika somewhere, they are all over. Hao ndo check WhatsApp prezo, Check WhatsApp, kuna watu hawapendi huyu mwanamke. I have that, niko na hii feelings. Kuna watu hawampendi. Ni Chinedu times 4. Yeah, au ni Chinedu, yani hao watu ni pretenders because mbona Kiki, usinijaribu na wewe sahi, nitakubeba tukutane pale Maua Meru. Don't try me.
Sinianze wewe, mi nimekutaja wapi? Ai.
Like ukweli, tuongee ukweli. Like unaona, mnaona nani, mnaona ile time Nyako she's doing great. Au watu wake ndo wanakuaga wameanzaga hizi story like, oh, nani Lady J hapana, ana kudrain. Lady J hapana, Prezo, huyu Lady J unaanza kumuonea mbali sana. Huyu Lady J huyu, huyu Lady J huyu. Kuna watu mimi nakwambia hawapendi Nyako. Kuna watu. Alafu pia nimekuja kurealize kuna wamama wa maombi pia wako karibu sana na Nyako siku hizi. Kitu kidogo utasikia nimeona Prezo, niliona, nimeona utakuwa ranking next month. Prezo, thank you Winnie. Auntie Clapia gift darling. Nimeona Prezo ako na huyu muombi anamwambiaga eti anaona. Mbona hajaona Raila atakufa? Mbona hakuona Raila atakufa anzia Juni? Eti anaambia eti
Niko mbali na simu, mwa appreciate. Niko mbali na simu kidogo.
sawa. Ah, okay, sawa sawa. Eti anaambia eti Prezo, nilikuwa siku nyingine kwa live Nyako na katika pita pita zangu Nyako anasema eti kuna mtu ameniambia niache kucheza. Kuna mtu unacheza naye game hapa. Kuna mtu ameniambia huyu mtu amekuja kunimaliza. I was like, what the hell? Amekuja kunimaliza. Na huyu mtu hajawahi nidanganya. Kuna mtu wa maombi hapo kwa Nyako apendi Nyako. Sijui ni nani, but huyo mtu apendi Nyako kabisa. Huyo ndo amekuja kummaliza finish kumalo. Pale Chinedu alimaliza, yeye amekuja kuua mende na kisigino. I swear. Eti ameniambia niwache kucheza. Unajua leo nimeamka tu nimekuwa nikiota ndoto mbaya anzia juzi. Leo huyu mtu sijui hata nilikuambia niliota. Hapana, no no, Prezo hukusema no no no, watu wameanza kwa comment. So niliota, nimekuwa niko na hizi ndoto mbaya, and then leo nimeamka niko na simu, mtu ananiambia Prezo, acha, kuna mtu unacheza naye game amekuja kukumaliza. Na unaona nikiangalia na zile ndoto zangu, my dream never lie. He? Huyo mtu kashaenda WhatsApp ile time tu Nyako ananyanyukaga hivi ako na viewers, huyu mtu ndo anaota. Hata Nyako saa ingine hata unafu kujitaga mkutano, hata unatakiwa kujitaga saa ingine mkutano ujiulize like kisigino ni which part of Thank you for the heart me chief. Hata Nyako saa ingine hata unafu kujitaga mkutano. Sio kila mtu anakuwa, unajua wanasemaga kila mtu anaweza kukuadvise, but sio lazima uteki kila advice ya mtu, sio lazima guys. Eti kwa sababu watu wanakuadvise unafu. Thank you chief for the heart me. Thank you. Thank you chief. Unaona nani? Unaona sio kila mtu anakuadvise, you have to take it. Kuna vitu advice zingine unachambua hivi kama mchele. Thank you chief, be blessed brother. Kuna unachambua hivi guys kama mchele. Kuna kitu ingine unawacha, ingine unachukua. Unawacha, hii unachukua. Unawacha. Thank you chief, be blessed abundantly. Sio lazima eti kila kitu mtu akikwambia eti tea time fulani ni mbaya, sio lazima tu uende unafya unatumia pia akili zako, unaangalia huyu mtu kweli ameniambia anaota mimi nakimbizwa na mashetani, na mimi kweli nimekuwa na hizi ndoto. Unafu kuangalia zile za like ni kweli huyu mtu ana hata ni joke. Kisigino tena aje? Kisigino si hapa nyuma hivi kwa mguu hapa mwisho hapa chini ya mguu mahali mtu anakanyaga hivi surely. Aje kisigino ni forehead surely jamani, watu wengine hata nishachoka. Yani ngoja niwaambie, like, kila mtu anaweza akakuadvise ndio, lakini sio kila advice lazima uchukue. Ndio mtu anaweza akakuwa na nani anakuja anakuambia mtu fulani ni mbaya, but hata wewe peke yako pia unatakiwa ukae chini, si ndio guys? Ama mtu anaweza kuja kwambia Tiffy ni mbaya, kwa hiyo mimi naafu kuamini huyo mtu ameniambia Tiffy ni mbaya, mimi pia naafu kutumia akili zangu niangalie ni kweli Tiffy ni mbaya vile watu wanasema, naafu kujijazia. Thank you chief, be blessed abundantly. Thank you, thank you, thank you chief, thank you. God akubless brother.
Thank you, Chief.
Yani
Chief kama chief. Thank you.
na chief kama chief, yeah, chief kama chief.
Tajili mwenyewe. Sio kila kitu mtu anakwambia una to take to weke. Hata wewe mwenyewe unafu kukaa chini uangalie, ni kweli hao watu wanakuja wananiambia Chemu ni mbaya, ni kweli Chemu ni mbaya. Yukaa chini mwenyewe unaangalia matendo ya Chemu, unaangalia vile Chemu anafanya, then utajijazia ni kweli huu Chemu mimi nafu kujiepusha naye. Sio eti kwa sababu mtu amekuja kwambia mimi niliota na wewe umeshatake hiyo kitu yote, umeenda umekaa chini umeshasema nimi na block fulani ni mbaya na block fulani ni mbaya, and then what? Na hao watu wanaokuja, yes, ni watu wa maombi, wanakuletea maono, wameona. It's okay waone, tunakubaliana watu waone, but ni hao watu ni nini wanakuwekea kwa meza? The end of the day, the good question is hao watu wanaokuja kukwambia Splash ni mbaya, acha kucheza na Splash, wanakuletea nani ucheze naye mwenye ata replace huyo mtu na akuwe na the same energy. Ni gani wanakuletea? Sio mtu tu akuletee tu maneno na akuletee kitu ya kuja ku, you feel me? Yeah. Mtu sio akuletee tu maneno na pia akuletee mtu akureplace na akuletee mtu ana match the same energy. Sasa imagine sahii prezo wako huko anaenda box game ako na 12K. Hizo ni aibu gani? Hizo ni aibu gani surely?
Au sa hiyo au mapasta wenye anakanga akiwa host hakuna hata hata kitu.
Wako wapi?
Kazi ni kumpatia hizo ma false whatever maono zenye hata hazi make sense really, but I time saa zingine me I tend to like to think like she likes negativity so much. Hauta unaona, ndo maana hawezi songa mbele. Amepatana na watu wapya, ameanza kucheza nao, ataletea hao watu shida, watoke kwa maisha yake ndio wabaki na kama kina Joy Girl wa kumpatia advice for real, cause a smart person would see by the way, watu wangu hata hakuna kitu maana wananiambianga hata wananga udaku ingine apart from kureport incidences zenye zimefanyika, sijui president alisema kazi ni kuwaletea.
Eh.
Yeye haezi tafuta marafiki wa juu. I wonder, I always want to know what sort of conversation anahavingi na ule rafiki yake mwingine huu mwenye alimwendea Nina, cause I think Nina is the only smart friend yuko na ako consistent, but I think pia yeye anamhandlingi ile kama mayai, unaelewa, ni ku agree, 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 because mimi angekuwa best yangu namwambia straight up on your face, whatever you're doing doesn't make sense na hakuna mahali unasonga kwa maisha. That is the fucking truth. Drop those people you're working with. Can you get new friends? If you're gonna say wewe ni TikToker content creator, what content are you creating? Can you stick to your content? Umesema ni mboka. Can you be specific? Mboka gani exactly? Do you wanna be a gamer? Do you, yani, can you be specific with what you want to do? Be intentional with it ndio uende hiyo laini. But hataki time. I think hata mabeste huwa huko inbox wanachoka, I say. Huyu mtu unampatia advice kila siku ni kumconsole, ni kama uko wewe ni therapist.
Nakwambia hivi, hapana Tifi, hapana Tifi. Tifi, ngoja nikwambie, sahii best yake ni Joy Girl na Sindavi. Sindavi ni mtu wa haleluya, Yesu akasimama, which is not bad kukuwa mhubiri, but hiyo ndo best yake pale WhatsApp.
Like,
Sindavi, kama hujaona Prezo, Sindavi ndo anampiga preach pale WhatsApp. Sindavi udaku zote zina happen, hata saa hii hapa vile tunaongea, mtu anampelekea hizi vitu zote, imagine ni Joy Girl anaenda anamwambia Prezo, nilikuwa pale kwa kina Tifu amesema hivi na hivi, nikatoka nikakimbia pale kwa Cindy amepata tu 200K coin, nikatoka hivi nimetoka nikakimbia like anampelekea kile udaku which tunajua Nyako anakuaga huko anazungukaga na masudo zake, anajisaugi saa ingine anasema nilikuwa hapo, anasema niliambiwa, then anasahau nilikuwa, like anajicontrol, ana controversial zake zinakuaga. So unaona, mi naona hawa watu it high time Nyako atafute mtu anaweza challenge brain yake. Unajua hamna kitu kizuri kama saa ingine unakuwa na mtu anafikiria sana, like ya ujiaccept tu, Nyako ajiaccept tu brain yake, like kuna part haiwezi, kuna mahali haiwezi reach. So atafute mtu ako na brain swafi, anamadvise, anampiga zile advice zenye zinaweza msaidia, like kama mtu amwambie yes, hata kama kwa Lady J saa ingine pale kwa comment anakucharaza, si hata hapa comment section yako inacharazaga Lady J. Hiyo ni kidonge unafu kuswallow na ujijue ukomboka. Mtu anakupiga na kidonge kichungu bana, mtu anakupiga na shot of tequila, una relax, unakuwa like yenyewe. So like sio not the matter of yes, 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 yeah, true, true, no, no, we love you, love emoji, no. Saa ingine una need watu wanaku Hebu zoom usikie anaambiwa ukweli na Jacob. Mimi ngoja niende huko. I hope ni ukweli anaambiwa. Ngoja niende guys. Nasikia anaambiwa ukweli.
Losing is part of life, but we
No, mi nimekuwa kwa game zako nyingi tena na Sudo, you hate losing.
Sasa hii ni ukweli gani?
Anamwambia ni ukweli, anachukia kulose, which is inabidi akubali kuna kulose na kuwin. Hapo ni ukweli, anamwambia.
Most of time I don't show up because I know you want to win, but you have to learn losing is part of life.
Ala, imagine this moment na amekumbuka anameza dawa na atalala kwa screen. Nyie ngojeni. Ngojeni tu hapo. Hata ashaanza kufunga macho. Ngojeni tu. Unaona, ndo maana nawaambia hapendi challenge.
Even if you lose, but you have something. Hata kama mtu amekupiga na 10,000 coins and you have 2,000, you still have something. So don't be scared to stream.
Ngoja ameze dawa, ngojeni. Usikie sijalala jana, sikulala vizuri.
Even if you lose, you have something.
I have to sleep early today for my health. Ngoja. Watu comment section yote ina agree, nakwambia itafungwa tu saa hii.
Sinakuwa ananisikiza tu sahii, nikishuka hapa anarudi tena yule yule
At least mtu anamwambia ukweli yake. Good thing. I like it. I love it.
I did not leave that game because I was losing. I left the game juu mlikuwa mnanitusi. Sijui nitawaambia mara ngapi.
yako before hao watu wako wajue how
Angevalisha simu condom.
play, it will take long.
Atulie hapo akote zake coin ang'oe.
So be just,
Sasa lazima ilikuwa aone una protect yourself, unajiprotect.
yani uko unaendelea kucheza hata kama umepigwa uko na max 22 na mtu ako na 10,000,
Ai, nilitaka kusema leo ndio anasikia matusi ni mzito na ye mwenyewe huwa anazibubujika kwa mdomo wake. Ati matusi. Nyo, ati walikuwa wananitusi. Uongo.
hiyo ndio
Ye mwenyewe ni queen of matusi.
hata
Ati kuambiwa nini? Kuambiwa mzee ni anakasirika na yeye alikuwa anazika mpaka watu na mdomo.
2000 hiyo 2000
Kwani amekuwa msoft?
It was not
Ewe, tunajua hizi streets.
they and the game just started.
Hebu msikie, sikia excuse zake, sikia.
The thing is, I was a moderator there. Singe handle zile matusi zote. Mimi nimeona wacha nitoke nikapikie watoto wangu. Kwa nini nikae mahali ninadhalilishwa?
Kwani alikuwa anafanya kazi gani? Si angekaa kwa hiyo box game avalishe simu
ni
Pikia watoto wake.
condom kujiprotect.
njia ya maisha pia.
Na huku anapika.
Maanisha angeshinda angepika.
Kama wewe ni celebrity, kama hujadhalilishwa wewe si celebrity.
Siku hizi anakula out, hujasikia auntie anakwambia sikii kila akipita huko mama ako na KDF, sijui KDF, sijui KFC.
Tunasikia akisema ati nikaona nishuke niende nikapikie watoto wangu.
Huyu mwenye saizi mtu fulani tu akapita kwa live yake utasikia ata switch into attitude. Usikie nani amepita kwa live yangu? Ambia huyo umbwa asipite. Huyu mwenye sasa anajifanya tu niliona matusi nikaona mimi nishuke, wacha nikapikie watoto. Huyu ako na Diana
Wewe unasema wewe achana hata na hivyo, wewe ngojea tu Rosso apite hapo by mistake saa hii tu mtu akaunti iko level 40 inajiita Rosso.
Diana.
Huyu mama anaweza amka arukeruke mpaka atoke na rooftop. Saa hii amelala eti pressure iko 99.99.22. Hata anatafuta dawa. Nyie ngojeni tu. Ameamka hayuko, anatafuta dawa. Karibu tutaachwa hapa.
Hebu mtap screen hapo chini. Tumeni heart.
Ni kama amemdrop. Amemdrop. Guy.
Hataki advice.
Watu wa kumwambia ukweli.
Ui.
Ukimwambia ukweli we ni adui.
Sikia Mkamba amesema ati anasema tumbo inamuuma.
Ukimwambia ukweli we ni adui.
Ukimwambia pia anaanza kupata complications za tumbo.
Amemdrop. I say, haki umama manzee jameni, haki si ya kwetu, apate tu mtu amwambie ukweli yake. Relax.
Why time ashapita stage ya kuambiwa ukweli kwa maisha, like she's already a full grown adult.
Ameenda.
There's no going back. Game over.
Game over. Mama, mama, mama. Game over. I say, mbona amemdrop? Unaona nimewambia saa ingine mnakuaga na Watu kwenye maisha yako they don't love you. Unaona nawaambia? Kuna watu wanajifanya wanakupenda but they don't love you. You see? Saa hii tu nimetoka kuambia. Hapa Nyako anatakiwa kujiita mkutano. Imagine kuna watu kama Jabom, si Jaboma, si Jakoma, anakwambia ukweli, anakwambia Prezo, that was wrong, mbona ungekaa tu vumilie sana, mpaka anamwambia hata ukitoka na 2,000 wewe ni nini? Nimesema amedrop akumdrop, wewe enda kako, wewe ungekuwa sasa unataptapia Prezo screen ama ni mimi unaniangalia eh? Yani ya, no, yani saa ingine unaona watu kama Jabom si Jaboma, hao ni watu wananidi kwenye maisha. Mtu anaweza simama hivi na anakupea fact.
Oh, nataka kuambia ameshukisha braids, amebaki na bestie bestie.
Manzee amebaki na Joy Girl.
Amebaki na bestie, huyo ndo bestie.
Si unajua anapendaga wale watu wa yes Prezo ya
Ah, hapendi mtu unapita akili yake. Ukipita akili yake wewe ni kitu hata kuhave a conversation.
Napendi.
Mara ngapi time alikuwa anapanda kuongea na yeye even 5 minutes is ni shida. Nakwambia huyu mama ako na masihara, yaani ni kama zile mashetani za kichwa zinakwanga zimesimama. Mnaongea hivi one minute, anakaa anafikiria, anaanza kuuliza, by the way you guys, hawa watu unitafutianga nini? Na sasa hiyo ulikuwa unataka kumuuliza president, what do you think about this? Yani anakwanga ako in her own bubble.
Alafu uanze. Prezo, unajua wewe hapo you are the most nani famous in this platform. You know people love you so much. You know Prezo, without you hii hapa haina kitu. You are the content, you are the contenters. Alafu Maua aliambiwa aje? Sikoja niwaambie siku nyingine. Sasa Prezo, hebu ngoja niwatafutie hiyo record. Fuck, I laugh so hard in that shit. Tiffy Nyako is way better than you. We,
Do you think I care?
nachoka. Sasa Prezo alikuwa hiyo rekodi yake iko kwa nani jameni?
Like, is that supposed to bother me?
Msiniambie, ngoja niangalie kwa huyu TikTok Chronicle anakuwaga anapostigi mavitu. I hope tu mimi hajaniposti yake.
Alabiwa ona, naona huko anaandika comments ati Joy mute, alafu mwingine anaandika amejamu,
Wanamjua, wanajua presidenti wao. Ngoja jamani, nani aliposti hiyo kitu?
amechemka, ameenda anasoma comments, ako mahali ameenda kwa kakole anasoma comments.
Anasoma anacheka tu, anasema wajinga, bado hamjachanga CBO si CBG. Ngoja natafuta hiyo kitu. Nani aliongea? Maua Kambua, shut up, keep interrupting me.
Mimi nimwambia time siku hizi nampatanga amejam, alafu ameka ile long face. Unajua venye anaekanga lips akijam, anafusha mdomo, ile watu wanasemanga anarefusha mdomo.
Eh, najua na macho eh. Jamani, hiyo rekodi nani ako nayo?
Na siku hizi akiongea na kukodolea macho mpaka unashangaa, what's up? Calm down. Imagine hata si serious vile.
Nakwambia alishautia huyo mdemu wewe, alimwambia shut up, keep interrupting me. Jamii pungulu. Maua aliangushwa, nakwambia hata aliangukia masufuria ya Mwarabu, na mpaka leo nasikia hajawahi rudi, ama alirudi? Hey!
Maua. Maua, si when was it?
Hey!
Sijui juzi ama siku gani. Nilipita pale, si unajua ni rafiki Lavin pia, si unajua ni Dayo art wa Nyako. Lavin anapenda ukiongelea Nyako anaweza rukwa akili. Sasa silikuwa pale juu na pia ni rafiki wa Maua. Sasa nikapita hapo nikasema Maua wa Nyako. Ah, akaniambia Maua ati wa nani? Mimi ni wa kwetu. Sasa sijui kama alikasirika.
Eh, alidropiwa ka gunia ya nani ya viazi mbovu.
Eh, alisema unasema wa nani? Mimi ni wa kwetu, alinijibu because wanakuanga pale wanapendanga Nyako sana sana. Mimi nikamuuliza, namchokoza chokoza tu. Anaambia wa nani? Mimi ni wa kwetu. Koma, nikacheka tu na mimi nikaenda zangu.
Wacha Maua kama maua. Ngoja natafuta hiyo rekodi yake, hope nijue iko wapi.
Ana makasiriko 10 times, hata sijui ni nini inakwanga imemjamisha Chemo.
Mimi hata nilichoka after ya mimi nilikuwa naona hakuna opportunity kubwa sana na Lady J. Ile game nilikuwa na enjoy hiyo game nikiona nacheka.
Sana. It was fun, ukweli ukweli.
Nilipenda na walikuwa na gain sana. Walikuwa wanakitiwa.
Mm.
I was like, yes, at least there is something wenye wako wanafanya something fun yenye inafurahisha watu, no beef, no, ilikuwa fun, but akaanza kudrop Lady J, sijui ameenda sijui ai aliharibu. Tena akaenda kufanya ugomvi na wakale huko na kina Aili Favor, nikaishiwa nguvu. Akaenda akatusiana huko, akablock. Ai, na Ali Favor ni nani? Alimtusi pia.
Ila alimtusi. Lakini alikuwa ali apologize.
Eh.
But sasa hata akiapologize Kylie,
Lakini kwa nini anajionanga she's more special than Lady J though?
haikuwa ikuwe ubeste, ilikuwa ikuwe gamers na gamers si ati just because I play with you you're not my bestie bestie.
Yes.
We are just gamers. Yeah, anabeba kila kitu kwa roho. Ah, ameharibu yote, anaharibu zote. Ona game zote amejaribu kiki, amejaribu kucheza na huyu inakata. Wasidrop hata jokes, wasimpatie challenge, na yeye ndo anapatiana pia challenge, because ukinipatia challenge, simama juu ya choo, mimi najua pia ikifika yako, hey, nitakwambia umeze mayai. Ikifika tena yako, kwa nini unaanza kasirika? Unaanza issues, oh, huyu mtu sijui kidogo chwa ameangushwa.
Na hivyo ndo ako na makasiriko ingine. Natafuta hiyo kitu akidrop maua. Asa alidrop maua hapa jamani, mpaka maua aliniangukia na walinigonga na
Tafuta kwa wiki hii, sijui kwa wiki hii. Si ni zile za kitambo akimwangusha ile siku.
iko kwa wiki hii.
Tafuta zilikuanga huko.
Eh.
Alafu mimi sijui kwa nini wanajiona she's the most special person. She should be treated in some type of way. Like akicheza na Lady J ana expect Lady J amtreat aje, si kama mgema mwenzake.
Yeah.
Eh. Na hivyo ndo inabamba.
Why does she feel special? Mi naonanga anajisikianga yeye kuna like hajawahi heal, hajawahi ona ile presidency iliisha. She still believes in that delulu land. Anaona yani ako ile pale pale, anafaa kurespektiwa, kufanyiwa in type of way, but it will never be the same. That's unaona hata akiongea anaongeanga it will never be the same.
Yeah, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli
She's always dwelling on her past. Nani alisikia interview yake asubuhi? Alisema I used to make 2 million. Eh? 2 million yani ilikuwa inaingia kwa account like it's nothing.
manzee.
Alisema on daily. Sasa nikasema hii tu yes.
2M. Na wewe unaiongea simple kama ni 3,000, baby girl.
Akasema Alisema I used to make 2 million on daily basis. Sasa the problem is sidhani atawahi heal from that 2 million. Unajua mimi I listened to her today and I was like she needs some therapy.
Yeah, she need it. Hiyo ni kweli.
Yeah, she really needs therapy for real. Na sijui kama
Na anatakuwa accept kuna vitu hazitawahi rudi kukuwa the same. Anafu ku accept hiyo kitu.
Kiki unamwona huyo akiketi chini na kuambia therapist shida yake, na therapist aketi chini amwelezee na wakubaliane na arudi nyumbani kama ameelewa kenye therapist amesema. Nimewaambia even having a conversation ile, unajua ile normal the way we are just having a yenye haiendi mahali, haina point, we just discussing, unajua hata hiyo ni shida.
I don't know but she needs it.
So ile level ya kufika kuketi chini kwanza kuambia, because she has to be open, aseme story yote, where all her traumas zenye zimetoka, kama ni hizo story za uganga nini nini, everything yenye imempatia shida kwa maisha yake lazima aiseme na mdomo na aitamke, ndio asaidiwe na therapist, because therapist anataka kujua background history, medical history, your childhood history, kila kitu yako, everything about you. So if she's already having problems with having a normal conversation, how about sitting down with a therapist? It's going to be problematic. That's why she avoids it. She can't. She basically can't do it.
Sasa for how long will she dwell on the past?
Nani unaona, ngoja nikwambie. Anafu yani Tiffy hata aende kwa therapist, it's not matter ya kujieleza. Anafu ku accept. Haijirudi, ilienda ilienda hiyo jameni. Ai, ilienda ilienda. Hiyo hiyo nayo manzi anafu kukubali. Hiyo imeenda. Hii imeenda hii bwana.
Mtu kuheal number one inakuwaga acceptance.
Imagine anaulizwa another thing, she needs to stop talking about his charity. If you're not in a stable condition, kama wewe mwenyewe say you're still struggling, stop, wacha kujishughulisha na watu. Work on yourself first, heal. Kama ni losses ulienda, si wewe unapiga mboka, si you work on vile utarudisha ile pesa yenye ulilose. Wewe unapataje pesa unasema tena unarudi charity? Unajua mimi sielewi vile anaenda hiyo charity.
Wacha sasa nikwambie, juzi alikuwa anaongelea charity yake juzi.
Mm.
Alikuwa anasema vile anarudi kwa charity, alafu mtoto wake akamuuliza na Kijerumani. Unajua sasa mimi nikaambiwa na mtu wa Mjerumani ni best yangu, akaniambia vile mama alikuwa anamwambia, akamuuliza mam, unaenda kufungua foundation gani? Akaambia si foundation yangu ya kulisha watoto. Akamwambia na huna kazi, huna pesa, unaenda kufungua foundation nani? Mtoto wake akamuuliza hivyo Kijerumani, akanyamaza. Mpaka huyo kijana yake mkubwa huyo mkubwa.
Ndio mtoto akamwambia wewe ndio nani? Oh, I remember. Ndio sijui nani akamwambia, sijui ni kijana. Oh, ndio Nyako akamjibu TikTokers will do it. So yeye ni kama nilikuwa yes, alimwambia TikTokers will do it.
Yes, sir.
Kwa hivyo wewe unataka kutumia, mimi sioni. Yes, many, many people open the charity ya kutengeneza pesa. Sio kila mtu kuwa na charity kuwa like 100% eti hiyo pesa yote inaenda kwa charity, lakini wewe mwenyewe unaona unahangaika. Hii charity ndio ilifanya ukahangaishwa. Kwa nini unataka kujiingiza kwa the same same problem?
Vitu zimekufanya ukateseka mpaka ukapata depression.
Unajua mi naona she's doing mi naona she's going back to the same pattern because aliacha kazi, ona anataka kuanza charity. Wale wa wanamripoti akianza charity wako hapo macho, na pia wale wenye wanamripoti they also want the equal share of what she's getting. So you can imagine what ni gluttonous. Wanaona hey, huyu mama anapata pesa, si ningekuwa ni mimi napata hiyo pesa yote. Yeye sasa hata the problem is hata alitajirisha watu na hiyo charity, si yeye. Imagine alienda kuambia watu wa interview asubuhi, my brother sold everything so I am beginning afresh. They sold all the sufurias. I used to give children two warm meals per week.
Hata angesema hata
I'm known, alisema hata I'm known by those street children. Akasema street children wa Kenya wanamjua.
oh my.
Guys, wale watu hubadilika daily, hata wakaangi mahali pamoja.
Kwanza kwa siku baby girl unajua ni more than 18 kid wana join street. Sasa na wengine wanatoka, wengine wanarudi, wengine wanahama. Sasa ni wapi wanamjua Jehova? I'm trying to understand. So weird man. Vitu zingine una have to kuaccept. Tukubali tu whether you like it or not. Ana have kuaccept. It's not about kwenda hata uende kwa therapist kama huja accept hizi vitu zingine ni bure kabisa. Ana have kuaccept tu bwana. Ile time mimi nilikuwa alikuwa alishika hiyo nayo tu, hata si wenyewe tunakubali manze, kuna time alikuwa yeye ndo kusema kwa hii hapa. Ilikuwa hiyo moment na ana have ku accept hiyo moment, hana hayuko tena kwa hiyo moment. The moment she accept it ni hivyo, imagine everything itakuwa sawa. Hata vile ameenda kwa hiyo game, yani anaona kama atritiwi kama president manze, that's crazy. Enough ku accept vitu vingine, you have to accept it. Alafu kitu kidogo hivi akipigapiga tu coin kidogo, akishafika ranking anaanza kucharaza watu wa Kenya. Sijui tu alikuwa anasema ye she's not Kenya. Yeah, yuko Kenya, yuko majuu. Na yuko majuu sasa, jiulize anafanya nini? The same thing yenye sisi tuko Kenya tunafanya hapa tukiomba, jamani tumeni handout. Sendeni na live goal hapo. Mimi nimesema if uko majuu na uko land of opportunity, use that nani well.
Wewe ukiona hata ana quit kazi, si pesa imeanza kuingia hapa hizi siku amekutana ameshikana na TikTok King, mboka ikaanza kujipa achana na kazi haraka vile tu
Yeah. Kuna mtu anapeana 600 600K.
akaanza kujifanya oh, sijui wamefanya wamemkosea.
Amefanya exactly kenye umesema. Sijui anaumwa na wapi, sijui ni kichwa. Anaandikiwa pole, mwingine anamwambia kula orange. Joy girl ako pale anamwambia don't worry, utakuwa tu sawa, within few minutes itaisha, alafu uende ukakule chakula. She has literally gotten sick.
I told you atakunywa dawa alale na karibu analala. Si niliwaambia? Mimi nakwambia nimesoma huku na wewe.
Niambie, si kwa mtandao time, kwa nini ametukana? Kwani alikuwa wapi? Unajua mimi sijakuwa. Hey, hebu kwanza nikuulize, nimekutana na Mwiti, nimeona Mwiti
Yaani, oh, ongea mama. Wacha wapi?
Mirema.
Si anakaro anakaga kasaa. Kai.
Oh,
Anakaa kasaa.
endelea.
Wacha umepiga selfie.
We niache, endelea, siwezi.
Niambia ulikuwa umeacha ring light kwa nyumba. Ah, okay, sorry.
Niliacha filter kwa nyumba, kwa hiyo siwezi, nimevaa kofia hivi. Endelea.
Ile uchokozi iko hapa. Ngoja niwaambie. So leo president alisema ako na box match. Leo ameenda kwa box match, watu hawaku gift the way alikuwa anafikiria. Eh? Hakuwa anafikiria like yani I think alikuwa nadhani watu watakam through for her. So akifika huko amefika watu dakika moja, wengine ako 100K, mwingine ako 90, mwingine ako 80 na yeye ako 12K. Akaona shit, hii ni aibu. Before blogger wafike aka disconnect, alafu anasema aje eti ametoka huko because watu wanamtusi. Anasema watu wanamtusi eti ndio maana amedrop kwa hiyo box game, amedrop zake. Na mimi nikasema kwa nini kama she is smart unavalisha simu condom uone, una protect yourself, unavalisha condom uone comment wapige sama so.
Na si angetumia hizo matusi nini kuwin, si angekaa hapo mpaka agiftiwe.
It's not about hata matusi baby girl, it's about the coin. Unajua anaekelelea matusi but sasa unajua it's about coin. By the way, nani ngoja before tuendelee na Nyako. Unajua Sandra amechoka nyinyi ama ni mimi? Amekonda Tifi. One mute baby girl.
Hata akae kukonda jamini, anakaa kunona.
Ah ah, na amekana ka weird bana.
But weird.
Niliona ananona, ako na nyash.
Eh.
Kwani wewe unaona na jia gani? Ama sema
Uso naangalia uso.
Nani?
Sandra
But anakaa yuko poa lakini kunona naye amenona.
Asi ameanza kulia hapo akibubujika, sijui ningekuwa na mimba bibi ni socialite.
anajiita nani ni muone?
anajiita Pretty, sijui Pretty Little nini sijui.
Pretty little sijui what.
Ala, pretty little tena.
But I swear, anajiita Pretty, ngoja nikwambie baby, sijui ni baby huko mwisho ama andika tu Sandy, Sandy 2002, hiyo ni username yake. Ngoja niwaambie guys, nyinyi achaneni na mambo ya nyasha, angalianage. Unaona mtu akiwa hata amenona aje, angalianage mtu uso. Uso ndio inaonyeshaga mtu kama hiyo mwili inaendana na what you hiyo. Unajuaga mtu kama ako sawa ana glow nini, anakaa vibaya usoni bana. Hebu enda Kiki, hebu enda swipe comment, hebu enda afu swipe.
Ah, uso inakaa weird. Uso kweli inakaa weird.
Sasa sino nawaambia it's not about nyasha ama nini. This girl anakaa
Waweke.
Lakini mwili naye amenona.
weird.
One minute. Ah,
Umefika?
uliko.
Alafu ukifika swipe comment na side. Swipe comment na side ikae bila comment, muone bila comment. Muone. Anakaa weird manze. She look weird.
Huku.
She look terrible. Mimi nakwambia
Left ni side gani?
hebu muone.
Hey.
Kwambia wakunywa the whole afternoon, wako wasted ile prop.
Ah, kai hata.
Ama zimeshuka, unajua unakunywanga unalewa mpaka zinashuka.
Ye, huyu unajua na ako mpaka maunga nyinyi.
Haki anakaa vibaya. Ama ni mimi naambia mimi naangaliaga.
Weke volume, anaongea nini juu unajua anaongea a lot of nothing. Unaona akiendanga side hivyo. Oh, ni wale wasichana alikuwa nao jana.
Tusi.
Hao washakulana. Yaani yeye hiyo kuma yake hata naiogopeanga. Kwa sasa washa.
So unajua kila mtu kama life sahi.
Ziko kwa Ankush. Ako huko akilamba huyo msichana mwenye ako nyuma yake huyo.
Ui, hebu tuende uongo. Si nimekwambia huyu ashakulana.
Wallahi tena.
Ah, na hiyo kuma yake sijui iko aje. Ah, haitambui, haichagui. Na mi wanashuku Steve Nice alimdinya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.